Uhali gani na karibu kwenye taarifa yetu ya habari AzamNews. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze na muktasari.
Kwanza mpunguze matumizi ya ovyo. Kila biashara mtakayoifanya muhakikishe inapata faida.
Rais Magufuli aitaka ATCL kupunguza matumizi ya ovyo ili kujiendesha kwa faida.
Mahakama ya Kisutu yafuta kesi za watu 8 kisha wakamatwa tena na kufunguliwa upya kesi.
Sasa share zao zitapungua ziwe asilimia 51, 51%. Na sisi za Tanzania zitapanda kuwa asilimia 49.
Tanzania yaongezewa hisa katika kampuni ya Airtel Tanzania na sasa zafikia asilimia 49.
Rejetons catégoriquement.
Na ushindi wa Felix Tshisekedi nchini DR Congo apingwa na wagombea wenzake wawili. Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vingine vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta channel ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii na maana Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako Rais John Magufuli amelitaka shirika la ndege nchini ATCL kupunguza matumizi ya ovyo na kuhakikisha kuwa kila biashara itakayofanyika iwe na faida ili kuimarisha shirika hilo. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam hii leo wakati ya mapokezi ya ndege ya pili aina ya Airbus A220-300 ambayo itafanya idadi ya ndege sita mpya kununuliwa ndani ya kipindi cha miaka 3 tu. Kiongozi huyo wa nchi pia ameagiza kuwa ndege mbili za rais kati ya tatu zipakwe rangi ya shirika hilo na zianze kubeba abiria wa kawaida. Temaluge Kasuga amehudhuria mapokezi hayo na hii ni taarifa yake.
Ngorongoro hapa kazi tu, Air Tanzania.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa mara nyingine kwenye mapokezi ya ndege ya aina ya Airbus A220-300 ambapo ametumia nafasi hii kuzungumza masuala mbalimbali.
Wakifanya kazi ovyo, tunaweza tukavunja mkataba tukawapa hata Precision Air wakapewa hizi ndege, tukaandika tu Precision Air Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwa ATCL, kwanza mpunguze matumizi ya ovyo. Kila biashara mtakayoifanya muhakikishe inapata faida, sio ya kupata hasara. Kwa sababu siku za nyuma ATCL tuliyokuwa nayo walikuwa wanajikusanya wafanyakazi, ndege inatumwa kwenda Dubai, kumbe inafuata nguo za maduka ya watu fulani fulani. Sasa utaratibu wa Air Tanzania ya miaka ya nyuma ni lazima tuuache. Tunataka tuwe na shirika ambalo katika miaka inayokuja, kama miaka 3 tutakuwa na ndege 6. Inawezekana katika miaka 4 tukawa na ndege 8. Tunataka katika miaka 10 au 20 tuwe na freight ya ndege hata 100.
Katika kuongeza idadi ya ndege zinazotoa usafiri wa anga nchini, Rais Magufuli ameagiza ndege mbili kati ya tatu za serikali zitoe huduma kwa wananchi wa kawaida.
Ndege hizi za rais ambazo ziko tatu, iko Fokker 50 na nyingine Fokker 28. Hizi nazo zitapakwa rangi ya Air Tanzania. Hizi mbili ziwe zinabeba pia abiria, siku ambapo hazibebi huku kwetu zikabebe wa Tanzania. Rais mwenyewe kwanza hatembei tembei sana.
Kwa nini ndege ikae imepakiwa tu? Kwa hiyo ndege ya Fokker 28 na Fokker 50 ambayo inabeba watu karibu 50 nayo zitapakwa rangi ya Air Tanzania ili ziwe zinabeba Watanzania.
Pia ameweka bayana kuwa inapotokea kuchelewa kuwasili nchini kwa ndege mpya zinazonunuliwa kuna malipo yanafanyika.
Kule kuchelewa tu ndege hapa kuileta, kampuni ya Bombardier imetulipa pesa. Imelipa kiasi gani bana? Dola milioni 1.3. Ile nyingine iliyokuja ile ya mbele pale Dodoma ilichelewa kidogo siku kadhaa, wakawa wanatulipa kila siku dola 5,000. Hii wameichelewesha kidogo, tukasema mkichelewesha hakuna cha Tanzania cha kuchelewesha. Wamelipa tena hizo dola. Ndiyo business inavyoenda. Kwa hiyo wameandika cheki ya dola milioni 1.3 wanairudisha Wizara ya Fedha. Na walipokuwa kule Canada niliwaambia lazima wawaandikie cheki, hakuna kuiacha huko, na wamefanya hivyo. Otherwise kwenye miaka mingine tulivyokuwa tumezoea hizo hela zingeliwa huko huko.
Mpaka sasa zinakuwa zimetimia ndege mpya 6 ambazo serikali imesema imenunua kwa fedha za kodi za Watanzania, na serikali imeingia makubaliano na shirika la ndege la Tanzania la ATCL, imezikabidhi ndege hizi kuweza kuendesha usafiri wa anga kibiashara na kurejesha fedha hizi serikalini. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, AzamNews.
Chama cha waongoza ndege nchini kimeiomba serikali kuongeza juhudi katika kutatua changamoto zinazowakabili ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wao, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali imeelekeza nguvu zake katika uwekezaji kwenye usafiri wa anga kupitia shirika la ndege la Tanzania. Hayo yamebainishwa na rais wa chama hicho John Msaga jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wao wa mwaka, ambapo suala la miundombinu ya mitambo, viwanja vya ndege na wataalamu limeendelea kuwa changamoto kwao. Kufuatia kilio hicho, mamlaka ya anga nchini imewahakikishia wanachama hao kuwa itaendelea kuboresha mazingira yao ya kazi.
Viwanja vingi havijakaa sawasawa kwa matumizi ya ndege. Vinakosa ile miundombinu inayosaidia ndege kuweza kutua. Kwa mfano, nitatoa mfano. Kuna wakati ndege inaweza ikawa na hali ya hewa mbaya. Kama huna mitambo mizuri ambayo inaweza ikaiongoza ndege kwenda kutua, utafika mahali ni kwamba ndege ile itabidi irudi, itadivert kule ilikotoka au kutafuta sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi kuweza kutua.
Wazingatie kanuni, taratibu. Mamlaka inajitahidi kuwapeleka shule kusoma hapa na pale, kujikumbusha, hata akifanya kazi muda fulani anapelekwa tena refresher. Kwa hiyo wawe mahiri katika utendaji wao, wazingatie taratibu, professionalism, ili anga letu liendelee kuwa salama, kwa sababu usalama wa anga yetu ni mchanganyiko wa vitu vingi, lakini na wao wana nafasi kubwa.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewaachia watuhumiwa 8 na kisha kuwakamata tena na kuwafungulia kesi upya, ambapo watuhumiwa hao ni pamoja na aliyekuwa kamishna mkuu wa TRA Harry Kitillya na mfanyabiashara Muhammad Yusuf Ali aliyewahi kutajwa na rais akituhumiwa kuibia serikali milioni 7 kwa kila dakika moja. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na makosa tofauti, ambapo Kitillya na wenzake wamesomewa mashitaka 58 yakiwamo 49 ya kutakatisha fedha, huku Yusuf Ali na wenzake wamesomewa mashitaka 39 ikiwamo kuitia hasara serikali ya shilingi bilioni 2. Estabela Malisa anaeleza zaidi.
Wameongezwa washtakiwa wengine wawili na kufanya idadi ya washtakiwa kuwa watano, ambapo wamesomewa mashtaka 58 na wakili wa serikali kwa njia ya kupokezana wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Hashimu Ngole mbele hakimu Agustina Mbando.
Miongoni mwa mashtaka hayo 58, matatu ni ya kugushi na kusababisha hasara kwa serikali, kutoa nyaraka za uongo, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutoa nyaraka za uongo kwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na makosa 49 ya utakatishaji fedha. Mbali na Kitilya, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 1996 Shose Sinare na ofisa wa benki ya Stanbic, huku washtakiwa wapya walioongezwa ni kamishna wa sera na uchambuzi wa madeni Wizara ya Fedha na msaidizi wake. Upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na baada ya kusomewa mashtaka hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 24 mwaka 2019 kwa ajili ya kutajwa, ambapo washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama haina mamlaka. Katika hatua nyingine, mfanyabiashara Yusufali na wenzake wanne walifutiwa kesi baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuomba kuondolewa shtaka hilo na kwamba hawana nia kuendelea nalo, lakini walikamatwa tena na kufunguliwa mashtaka upya. Mbali na Yusufali, washtakiwa wengine waliosomewa mashtaka hayo ni Aloysius Mandago, Isaac Kasanga, Taherali, Sajuri Taherali na Muhammad Seifu. Wakili wa serikali Ngole akisoma hati ya mashtaka hayo mapya mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mbando alidai watuhumiwa walihusika kwenye kula njama kwa kugushi, kukwepa kulipa kodi na kutakatisha fedha. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Ngole alieleza kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika, hivyo wanaandaa maelezo na mashahidi kwa ajili ya shauri kwenda Mahakama Kuu, huku washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote, na hakimu Mbando aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 24. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Mahakama Kuu ya Tanzania itatoa uamuzi wa pingamizi la serikali dhidi ya shauri la kupinga muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa Januari 14 mwaka huu. Uamuzi huu umetolewa na Jaji Behanjo Masud baada ya kuibuka kwa malumbano ya kisheria iliyodumu kwa muda mrefu kati ya mawakili wa upande wa serikali na mawakili wa upande wa utetezi. Mawakili wa upande wa serikali waliwasilisha mapingamizi 10 ikiwemo pingamizi la kuitaka mahakama kutoingilia mhimili wa bunge, na hivyo waombaji wa shauri hili wanapaswa kusubiri muswada huo uwe sheria kamili.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Tutarejea baada ya muda mfupi. Tanzania imeongezewa umiliki wa hisa katika kampuni ya Airtel Tanzania kufikia asilimia 49. Na afya ya mtoto aliyekuwa anafichwa kabatini huko mkoani Dodoma yaendelea kuimarika.
Naam, unaendelea kuangalia AzamNews. Kampuni ya Bharti Airtel imekubali kuongeza hisa zinazomilikiwa na serikali ya Tanzania katika kampuni ya Airtel Tanzania kutoka asilimia 40 hadi asilimia 49. Mbali na hilo, pia kampuni hiyo imekubali kuipatia serikali ya Tanzania gawio lake baada ya mazungumzo ya umiliki wa hisa ambao unaendelea kukamilika. Ivona Kamuntu anaarifu zaidi.
Kwa mantiki hiyo sasa serikali ya Tanzania itakuwa na umiliki wa hisa 49 huku Bharti Airtel wakiwa na asilimia 51. Hivyo Bharti watakuwa wamepunguza hisa zao kutoka asilimia 60 hadi asilimia 51. Mwenyekiti wa kampuni ya Bharti Airtel Sunil Mittal amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na Rais Dr. John Magufuli asubuhi, ambapo amezungumzia maendeleo ya mazungumzo ya umiliki wa hisa za kampuni hiyo ya simu.
And the president has taken upon himself to ensure a very environment in this country.
Rais ametuhakikishia mwenyewe kwamba wataendelea kutuwekea mazingira mazuri ya ufanyaji kazi hapa nchini na kuyamaliza mazungumzo ya hapo nyuma kuhusu kampuni yetu, na timu yake imekuwa ikifanya kazi yote vyema.
And that process he wanted to go through all the issues of this company from the past right from 2010. The government has 40%, and his teams have been very diligent in walking us through some of the issues.
Mazungumzo ya namna hiyo huchukua muda kidogo. Tunashukuru tumefikia mahala ambapo tuna hakika tutamaliza hili.
Such negotiations do take some time, and we are glad that we've come to a point where we will be making some final decisions soon.
Mbali na hilo, Rais Magufuli amesema kampuni hiyo imeridhia pia kutoa gawio kwa serikali ya Tanzania mara tu baada ya mazungumzo hayo kukamilika hivi karibuni.
Zamani ilikuwa asilimia 40 kwa asilimia 60. Sasa share zao zitapungua ziwe asilimia 51, 51%. Na sisi za Tanzania zitapanda kuwa asilimia 49. Sasa details zingine wataendelea kufanya discussion leo wamalizie, lakini pia wamekubali kutoa dividend ambazo kwa muda wa karibu miaka 8 10 tulikuwa hatujapata dividend. Kwa hiyo hiyo percentage ya dividend itakayotolewa nayo watakwenda kudiscuss leo hii. Kwa hiyo mimi naona huu ni mwanga mzuri wa kwenda mbele katika maendeleo ya kati ya Airtel pamoja na kampuni zingine na serikali ya Tanzania.
Kwa upande wa Tanzania, timu ya majadiliano na kampuni ya Bharti Airtel inaongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi.
Hali ya mtoto aliyedaiwa kufungiwa kabatini imeimarika, ambapo kwa mujibu wa daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, Dr. Yasinta Silvanus Lugila, mtoto huyo pamoja na mama yake wataruhusiwa muda wowote mara tu zitakapokamilika taratibu za mahali atakapoishi binti huyo. Mwishoni mwa mwaka uliopita, polisi mkoani humo ilitaarifiwa kuhusu madai hayo yanayomhusisha mwalimu wa shule ya msingi Mederi mkoani humo anayetuhumiwa kumfanyia vitendo vya ukatili binti huyo mwenye umri wa miaka 15 akiwa mfanyakazi wake wa ndani.
Tulipokea mtoto aliyeletwa hapa akiwa katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Alikuwa amekuwa na hali ya utapiamlo kutokana na kilichosemekana kwamba mama alikuwa mnyonyeshi kwa wakati na kutopata lishe inayotakiwa. Kwa yule mtoto ni kweli alikuwa katika hali ambayo haikuwa nzuri sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa miezi 5 lakini alikuwa na kilo 3. Kwa hiyo tulimpokea, tulimfanyia vipimo na tuligundua alikuwa na hali ya utapiamlo na tulimwanzishia matibabu nikiwemo dawa pamoja na lishe. Na kwa sasa hivi yule mtoto anaendelea vizuri, kilo zake zimekuwa zikiongezeka na mpaka leo ana kilo 5 na anaendelea vizuri. Kisheria inatakiwa tumruhusu kwa mujibu wa utaratibu wa hospitali, lakini kwa sababu ya shida, yani issue alionayo, bado tumeendelea kumweka kwa sababu bado naona kuna watu wa ustawi wa jamii wanakuwa wanakuja kuchukua taarifa zao. Ila kwa upande wa hospitali mtoto anaendelea vizuri na sasa hivi katika hali nzuri, anaweza kuendelea kukaa na mamake.
Huyo ni Yasinta Lugira, daktari bingwa wa watoto hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Mbunge wa Tabora Kaskazini Almas Maige ameelezea kusudio lake la kupeleka bungeni hoja binafsi ya kuomba liazimie kuitaka serikali ipeleke hoja ya kubadilisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ili Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia kwa ngazi zote za elimu hapa nchini. Maige amewaambia wanahabari mkoani Tabora kuwa ameamua kuja na hoja binafsi kwa madai kwamba lugha ya Kiswahili ndiyo lugha mama ambayo imekuwa ikiwasaidia wanafunzi kupata uelewa mpana zaidi kwenye masomo tofauti na wakifundishwa kwa lugha ya Kiingereza.
Watafiti wameonyesha kwamba hapa Tanzania lugha ya kwanza ni Kiswahili. Na nasema hivyo kwa sababu lugha hii ya Kiswahili inatokana na lugha za kwanza za wazazi wa watoto hawa. Kama wanaongea Kinyamwezi ni Kibantu, kama wanaongea lugha yote ya mama yake ni Kibantu, na lugha ya Kiswahili imeumbwa na maneno ya Kibantu. Kwa hiyo ikitumia kufundishia watoto wanaelewa. Sasa hivi tuna matatizo makubwa sana. Watoto wanasoma darasa la kwanza mpaka la saba Kiswahili, halafu wanatune kama frequency kwenda Kiingereza, hawaelewi. Kwa hiyo tafiti zimeonyesha kwamba katika shule ambazo watoto wamehama kutoka Kiingereza Kiswahili kwenda Kiingereza, walimu wale wanafundisha masomo ya Kiingereza Kiswahili. Tafiti zimeonyesha walimu wale wanaofundisha jiografia Kiingereza sio na mitihani Kiingereza, Wanafundisha Kiswahili kwa sababu wakifundisha Kiingereza tu watoto hawaelewi. Tafiti pia zimeonyesha kwamba hakuna hata nchi moja iliyoendelea kisayansi na kitaaluma kwa kutumia lugha ya kigeni.
Ni mbunge wa Tabora Kaskazini huyo Almas Maige. Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida huenda wakaepukana na kero ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya ili baada ya serikali kutoa shilingi milioni 500 za awali kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya ya kisasa. Tayari wananchi wameunga mkono juhudi hizo za serikali, ambapo pamoja na viongozi wao wamejitokeza kusafisha eneo lenye ekari 37 itakapojengwa hospitali hiyo itakayotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.5. Emmanuel Amasi anaeleza zaidi.
Baada tu ya serikali kutoa fedha za awali shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya Singida, wananchi wa kata Ilongero na viongozi wa halmashauri ya wilaya Singida wao wameamua kwa nia moja kujitolea nguvu kazi kwa kusafisha eneo lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 30 mahali kutakapojengwa hospitali hiyo. Nia ya wananchi hawa ambao wamejitokeza kwa wingi ni kuona ujenzi wa hospitali hiyo unaanza haraka ili waweze kupata huduma karibu na maeneo yao na kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu hadi Singida mjini kupata matibabu.
Tumejitokeza wananchi wote, yani tufanye shughuli na tunaomba iende haraka tupate hospitali. Iendelee, nashukuru jamani, Mwenyezi Mungu atusaidie tuendelee na kazi yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Singida Elia Digha anasema hatakubali hata kidogo ujenzi huo uhujumiwe na mtu yeyote, kwa sababu wananchi wamehangaika mno kupata huduma za afya, hivyo ujenzi wa hospitali hiyo utakuwa ni mkombozi kwao.
Tuna uhakika tutasimamia fedha hizi kupitia force account, hamna fedha itakaibiwa wala kutaifishwa na mtu yoyote, na tutakuwa tumetafuta mafundi wa wananchi wenyewe ambao watafanya hii kazi kwa karibu na watafanya kazi nzuri zaidi.
Baada ya kazi ya kusafisha eneo, viongozi walipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa kata Ilongero kuhusu mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya Singida.
Tangu uhuru hatujawahi kuwa na hospitali, na sio uhuru tu, tangu kipindi kile cha mkoloni. Lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake pamoja na chama chake chetu cha Mapinduzi wameamua kuondoa tatizo hilo ambalo litakuwa historia baada ya muda mfupi.
Zabuni watakaofanya kazi hii ni wazawa na watatoka katika sehemu hizi hizi, na pesa itabakia hapa hapa Ilongero, na pesa itabakia Mtinko, pesa itabakia maeneo yanayotuhusu Singida yetu vijijini.
Ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Singida ambayo inajengwa Ilongero, ujenzi wake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Emmanuel Amasi, AzamNews, Singida.
Ukiukaji wa taratibu za afya kinywa na meno umetajwa kuwa chanzo cha athari kubwa, hasa pale ambapo mwathirika atatajwa kutibiwa na wataalam kwa wakati sahihi. Hali hiyo imemkumba kijana mmoja mkoani Simiyu kama alivyotueleza mwandishi wetu Rehema Evans.
Samson Nila ni kijana mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Bariadi mkoani Simiyu.
Mimi niling'olewa jino. Baada ya kung'olewa jino likaja katokea tatizo, daktari alining'oa vibao, mfupa wa taya ukachanika, ikatokea kama kansa. Ilikuwa ni tarehe 2 2015 mwezi wa kwanza. Mimi baada ya kung'olewa jino, hiyo sehemu ndo ilikuwa inavuja damu kwa ndani, nikaenda hospitalini. Kwenda hospitalini wakanipa vidonge. Kupa vidonge pale juu pakawa kama pamepona. Uvimbe ndo ukaanza kuvimba sasa. Nienda kwa ganga wa kienyeji wakaweka hizi alama kama kunitibu, lakini sioni mafanikio yoyote.
Je, kuna uhusiano wowote baina ya kung'olewa jino vibaya na kupata kansa? Nakutana na daktari wa kinywa na meno hospitali teule ya mkoa wa Simiyu, anatoa ufafanuzi.
Kung'oa jino tu hakupelekei mtu akapata kansa, lakini inategemeana kwanza. Inawezekana alikuwa na viashiria vya kansa kabla jino halijatolewa, alikuwa anauma, lakini kulikuwa kuna kitu kama kauvimbe kalikuwa kishaanza kuota pale ambako kalikuwa ni kiashiria cha kansa, lakini akacomplain kwamba jino linamuuma, baadaye jino likatolewa. Sasa kutolewa kwa jino kunakuwa kumesababisha zile seli za kansa, unakuwa kama umeactivate kile kitu kizidi kuzalishwa kwa zaidi.
Na kingine pia ambacho kinaweza kapelekea hicho kitu, tunasema kutumia, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vimekataliwa, vinakuwa vimekatazwa. Kwa mfano, kuna mwingine unamkuta anaenda kuingiza vitu vya plastiki au anaenda kuingiza, wakati mwingine anaenda kuvuta sigara.
Je, ni nini hatima ya uvimbe huu?
Nilitumia dawa likapungua, likapungua pungua, ndo nikaenda pale hospitalini. Hospitalini ndo wakaenda wakanipima, wakaniambia nifanye operation. Ila nikakuta hiyo hela sina,
Ambao ni kiasi gani?
ambayo kiasi ambayo ilikuwa ni 700,000.
Watanzania tunashauriwa kwenda kwa wataalamu kupata ushauri wa kitaalamu pindi tunapopata matatizo kwenye swala la afya ya kinywa na meno, ili kuepukana na athari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza endapo utaenda kinyume na taratibu za kitaalamu zinavyoelekeza. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamNews.
Na ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na Halima Shebuge yuko tayari kabisa hapa kutujuza.
Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, na tukianza kwa kuangalia usiku wa leo, tunatarajia hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya mikoa nyanda za juu kusini, katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na Ruvuma. Vile vile hali hiyo inatarajiwa katika mikoa ya Singida, Dodoma, Tabora pamoja na Rukwa. Katika ukanda wa pwani mvua inatarajiwa katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, na hii ni mvua katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo mengine yaliyosalia yakiendelea kuwa ni makavu, huku mkoa wa Mara ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Upepo wa bahari kwa pwani yote kwa usiku huu unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na kufanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa, huku kukiwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Mvua hizi zinatarajiwa kuwa ni nyepesi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 34 ikifuatiwa na nyuzi joto 33. Kwa ujumla katika ukanda huu kutakuwa na hali ya joto. Na katika mikoa nyanda za juu kaskazini, katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoani Kilimanjaro joto linatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 33. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kagera, Mwanza pamoja na Shinyanga, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Mara unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa. Vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma. Katikati mwa nchi mikoa ya Singida pamoja na Dodoma hapo kesho kunatarajiwa pia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi, wakati mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya mvua nyepesi pamoja na vipindi virefu vya jua kali. Mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi, wakati mikoa ya pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kufikia hapo ndio mwisho utabiri wa hali ya hewa kwa usiku wa leo. Jina langu ni Halima Shebuge.
Watuhumiwa 12 wanaohusishwa na kukamatwa kwa dhahabu wafikishwa mahakamani huko Mwanza. Na Rais wa Zanzibar atoa msamaha kwa wafungwa 12 kuelekea maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Na bado angali nasi katika AzamNews, mimi ni Fatma, niko na Baruan Muhuza. Watuhumiwa 12 wakiwemo polisi 8 wanaotuhumiwa kuhusika na sakata la kusafirisha dhahabu iliyokamatwa kilo 323.6 wamefikishwa mahakamani na kusomewa jumla ya mashtaka 12 ikiwemo kuhujumu uchumi na kutakatisha fedha. Innocent Alois anaeleza zaidi.
Majira ya alasiri, makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Mwanza, watuhumiwa 12 wakiwepo askari polisi 8 wanaodaiwa kuhusika katika utoroshaji wa dhahabu zaidi ya kilogramu 300 pamoja na wafanyabiashara Sajidi Hassan na Hassan Hassan wenye asili ya Kiasia pamoja na Kisabo Kija Mkinda na Emmanuel Ntemi wanajumuishwa ili kufikisha mahakamani.
Polisi.
Maafisa wa polisi wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali na kwa sababu walitenda makosa ambayo yanaashiria kuwepo kwa rushwa na makosa mengine ili kufanikisha biashara hiyo ambayo ilikuwa ni haramu.
Na tutaendelea kuomba ushirikiano kutoka kwenu mkiwa ni Watanzania, hata kama si Mtanzania, ili mradi unakaa Tanzania. Tutahitaji kuendelea kupata taarifa kutoka kwenu ili kuwafichua wale wote ambao wanafanya uhalifu ndani ya nchi yetu.
Kisha mahakamani chini ya ulinzi mkali wa askari polisi. Mbele ya hakimu mkazi Gwaisumai, wanasheria watatu wa serikali Castus Ndamgoba, Robert Kidando na Jacqueline Nyantori. Watuhumiwa hawa wanasomewa mashtaka 12 yanayohusu uhujumu uchumi, kuomba na kupokea rushwa, sanjari na kutakatisha fedha katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Geita, Kagera na nchi jirani ya Rwanda. Wakisomewa mashtaka hayo, wanasheria wametaja askari polisi 8 wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa operesheni mkoa wa Mwanza Morris Okinda wakihusika kushiriki katika utoroshaji wa dhahabu licha ya kubaini kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Wanasheria hao wameiambia mahakama kuwa watuhumiwa hao pia wametenda kosa la kuomba na kupokea rushwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 700 kutoka kwa wafanyabiashara hao ambao walikuwa wakisafirisha dhahabu hizo bila kuwa na vibali, sanjari na kuisababisha serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Kati ya Januari 3 hadi 5, watuhumiwa wote wanadaiwa kuhusika kutorosha dhahabu zaidi ya kilogramu 300 bila vibali vya serikali kabla ya kushukiwa na kukamatwa kwenye maeneo ya Kigongo Feri na Kamanga wilayani Sengerema. Kabla ya kufikishwa mahakamani, jeshi la polisi limewasimamisha kazi askari 8 akiwepo aliyekuwa mkuu wa operesheni Morris Okinda. Wengine ni Daniel Kasara, Mtete Misana, Jafet Lukiko, Maigu Sora, Alex Nkali, Timothy Nzumbi sanjari na David Ngelela wanaotuhumiwa kuhusika katika sakata hilo. Kwa mujibu wa hakimu wa mahakama hii Sumaye Gwai, watuhumiwa wote watarudishwa tena hapa tarehe 28 mwezi huu wa kwanza baada ya uchunguzi kukamilika. Watuhumiwa wote hawajaruhusiwa kujibu chochote kufuatia mahakama hii kutokuwa na uwezo wa kusikiliza shauri hili. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Mara baada ya tume huru ya uchaguzi CENI nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumtangaza Felix Tshisekedi kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais uliofanyika Desemba 30 mwaka jana na matokeo yake kutangazwa mapema juma hili, mgombea wa upinzani na mshauri wa masuala ya kidemokrasia kutoka chama tawala wamelalamikia ushindi wa Tshisekedi wakisema mshindi wake una mashaka. Mgombea wa upinzani Martin Fayulu, ambaye alipewa nafasi kubwa ya kushinda kutokana na kura ya maoni kabla ya uchaguzi huo, amepinga matokeo hayo akidai kuwa si ya kugushi na yasiyo kumradhi, akidai kuwa ni ya kugushi na yasiyoonyesha uhalisia wa kura zilizopigwa. Pia amelitaka kanisa Katoliki kutoa matokeo ya waangalizi wake 40,000 ambao walikuwa wakikusanya matokeo ya kura katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Nurdin Sulemani ana taarifa zaidi.
Iliyotangazwa na Bwana Nang.
Pamoja na uchaguzi huo kufanyika kwa amani na hata wakati huu alipotangazwa mshindi kuendelea kuwepo utulivu licha matukio machache ya ghasia, baadhi ya wagombea walioangushwa wamelalamikia ushindi wa Felix Antoine Tshisekedi wa Mulumba kuwa una ukweli na wenye udanganyifu.
Ya l'Église du Christ au Congo.
Kimsingi tunapinga matokeo yaliyotangazwa na Bwana Nangaa, rais wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI.
Nous voulons révéler
Unafahamu vizuri kuliko mtu yeyote kwamba matokeo haya yamejengwa katika udanganyifu, kutunga na kughushi kutoka mwanzo ndani ya ofisi za FCC.
de la personne incarnée
Matokeo haya hayaakisi ukweli wa kura. Hii ni wazi kuwa ni uchaguzi wa udanganyifu usiokubalika ambao unachochea ghasia nchini kote.
au peuple, le nom de la personne réellement incarné le choix de notre peuple.
Naye mshauri wa masuala ya kidiplomasia wa Rais Joseph Kabila wa Kabange amezungumzia matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi CENI na uwezekano wa wao kuyapinga mahakamani.
Notre plateforme est en train de réunir
Kambi yetu iko katika mchakato wa kukusanya vitu vyote na kupima uhakika wake kwa kulinganisha na matokeo yaliyotangazwa na CENI na ikiwezekana kufikiria kupeleka malalamiko yetu katika mahakama ya kikatiba.
apprécier l'adéquation avec les résultats par la CENI échéant, lui permettre d'envisager la saisine de la Cour constitutionnelle.
Wiki iliyopita Kanisa Katoliki lilisema uchunguzi wao ulionyesha kuwa mgombea Martin Fayulu Madidi alishinda katika uchaguzi huo. Madai ya Fayulu kushinda pia yameelezwa na mabalozi wengi wakiwemo waangalizi wa Umoja wa Afrika AU. Hata hivyo, tume ya uchaguzi imemtangaza Felix Tshisekedi kuwa mshindi, Fayulu akishika nafasi ya pili. Ushindi wa Tshisekedi ulipokelewa kwa vigelegele na vifijo katika makao makuu ya chama hicho cha upinzani cha UDPS ambacho ni kikongwe na kikubwa kuliko vyote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kikiwa kimeasisiwa na baba yake Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Rais mteule Tshisekedi ameahidi kushirikiana kwa karibu na rais wa sasa anayeondoka madarakani Joseph Kabila wa Kabange.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein ametoa msamaha kwa wafungwa 12 ambao wanatambulika kama wanafunzi waliokuwa wanatumikia vyuo vya mafunzo vya Unguja na Pemba, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar. Raymond Nyamuhula anaeleza zaidi.
Taarifa iliyotolewa na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee imeeleza kuwa kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 59 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais Dr. Shein ameamuru kuwa kifungo kilichobaki kwa wanafunzi walionufaika na msamaha huo ambao bado wanaendelea kutumikia katika vyuo vya mafunzo vya Unguja na Pemba kimefutwa na hivyo wapo huru kuanzia leo. Walionufaika na msamaha huo kwa Unguja ni Mushtaq Mustafa Hashim, Ramadhan Abubakar Jabu, Bakar Hamis Juma, Maulid Hel Suleiman, Othman Ramadhan Shija, Faiz Juma Faiz na Ali Haji Hali. Wengine walionufaika na msamaha huo kwa upande wa Pemba ni Suleiman Ali Suleiman, Ali Omar Ali, Ibrahim Mbaruk Omar, Mohamed Othman Ali na Mbaruk Al Mbaruk. Msamaha huu ambao hutolewa kila mwaka katika kipindi cha sherehe za mapinduzi matukufu huwahusisha wanafunzi ambao ni wazee sana, wenye maradhi sugu au wenye makosa madogo ambao wamebakisha muda mfupi wa kutumikia chuoni, wanaoonyesha nidhamu nzuri chuoni na kujutia makosa yao. Kwa kawaida wanafunzi wa chuo cha mafunzo wenye makosa kama vile kuua kwa makusudi, wizi wa kutumia nguvu, wizi wa mali ya umma, makosa ya kudhalilisha wanawake na watoto, makosa ya dawa za kulevya na wenye makosa mengi ya zamani huwa hawapewi msamaha. Msamaha huo ni sehemu ya shamrashamra za miaka 55 ya mapinduzi Zanzibar tangu kuasisiwa kwake.
Naam, tunaendelea na mara hii tuelekee huko nchini Uingereza ambako bunge la nchi hiyo Jumatano wiki hii lilianza mjadala wa siku 5 iwapo limuunge mkono waziri mkuu wake Theresa May kuhusu mkataba wa kujitoa Umoja wa Ulaya wakati litakapopiga kura Jumanne ya wiki ijayo. Wabunge wa nchi hiyo walipiga kura Jumatano kumlazimisha waziri mkuu aje na mpango mbadala ndani ya siku 3 tu iwapo atashindwa katika kura muhimu juma lijalo. Kwa sasa kikwazo kinabaki kuwa katika mpaka, kikilenga kuondoa kizuizi cha mpaka kati yake na Ireland Kaskazini na Jamhuri ya Ireland. May amefutilia mbali uwezekano wa serikali kuwa huende ikachelewesha Uingereza kujitoa kwenye umoja huo zaidi ya tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu. Katika mjadala huo, Waziri Mkuu May amesema nchi yake itaondoka rasmi katika EU tarehe iliyowekwa na ameliomba bunge kuunga mkono mkataba huo.
Wakazi wa maeneo ya Kinuni mjini Unguja wamelalamikia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuchelewa kutekeleza agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la kuifanyia matengenezo barabara iliyopo katika maeneo hayo yenye urefu wa kilomita 1.2. Naima Haji amekutana na wakazi wa Kinuni.
Ni maeneo ya Kinuni ambapo wakazi wa maeneo hayo wamelalamikia serikali kutoifanyia matengenezo barabara iliyopo maeneo hayo licha ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kutoa agizo la kujengwa barabara hiyo. Wananchi hao wamesema barabara hiyo kwa sasa haiwezi kupitika kutokana na kuwa na mashimo makubwa hasa kipindi cha mvua.
Hii barabara ishatuchosha kwa sababu hii barabara yani kila siku ndio hivyo zinatusababishia ajali.
Una mzazi basi hafiki salama hospitali.
Hata tunaopita kwa miguu, tunaokwenda kwa miguu, basi pia hatufurahiki kuwa na barabara kama hii.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum za SMZ, Kai Bashiru Mbaruk anaeleza hatua iliyofikia ya ujenzi wa barabara hiyo.
Imetangazwa zabuni na wakandarasi tayari wameanza kuwasilisha zabuni zao. Kwa hivyo wakati wote barabara ile itaanza kujengwa na matumaini kwamba kabla ya kumalizika mwezi wa Februari mwaka huu ujenzi utaanza rasmi.
Kutengenezwa kwa barabara hii ya Kinuni kutaondoa adha kwa watumiaji wa barabara hii kutokana na hivi sasa walio wengi wamekuwa wakilalamika kutokana na ubovu wa barabara hii. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.
Mkoani Kilimanjaro, hatua ya baadhi ya wakuu wa wilaya kukamata watumishi wa umma na kuwasweka rumande pasipo kuwachukulia hatua imeanza kuwa kero miongoni mwa watumishi hao, huku wengine wakielezea watuhumiwa vibaya wa sheria. Hivi majuzi tu mkuu wa wilaya ya Mwanga alimweka rumande mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, huku mkuu wa wilaya ya Rombo naye akimweka rumande afisa ustawi wa jamii kata ya Mrere. Kifungu namba 15 cha sheria ya serikali za mitaa nambari 19 ya mwaka 1997 kinampa mamlaka mkuu wa wilaya kumtia mbaroni mtu yeyote ambaye ametenda kosa la jinai mbele ya mamlaka hiyo ambalo litahitajika kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Enos Masanja amezungumza na mkuu wa mkoa huo Anna Mghwira kutaka kujua juu ya kukamata kamata hiyo kwa viongozi.
Kuna hali ya ukaidi, kuna hali pia ya kutaka kuonyesha kwamba mimi nina mamlaka na mamlaka wanayo, lakini mamlaka yote yana ukomo. Kwa mimi siwezi kutumia mamlaka ya waziri mkuu. Sheria pia, mimi binafsi hapa nimetoa maelekezo nikasema katika maeneo haya na haya na haya mtu asikamate bila kunishirikisha. Mwanasheria yupo na mwanasheria wetu hapa ana taarifa zote na anajua na anaelewa vizuri, atampa ushauri ambao hauna mashaka. Hili ni swala la mkoa, huu ni ustawi wa wananchi wote, sio jambo la mtu mmoja. Kwa hiyo kukataa kushirikisha tu wenzako kwenye mambo haya, kitu ambacho hata mheshimiwa mkuu wa nchi mwenyewe anashirikisha. Mamlaka yale yale amewapa wakuu wa mikoa, simamieni watu wenu. Unasimamia, unatoa maelekezo, hayafuatwi. Maana huyo mtu hataki tu kufuata maelekezo. Kama bado hiyo haifuatwi pia, maana kuna tatizo na mtu mwenyewe.
Maelekezo yako wewe kama mkuu wa mkoa hayajachukuliwa. Unadhani unajiweka kwenye nafasi gani sasa katika utekelezaji wa majukumu yako wewe kama mkuu wa mkoa?
Bado mimi hainibadilishi kwamba nimetoa. Mimi ikitokea hivyo ninamwandikia na ninapeleka nakala ngazi zingine.
Na labda hawa wakuu wa wilaya labda wanajaribu kuamsha kwa namna moja au nyingine.
Hapana, uzembe upo kila mahali, hata hapa mkoani upo mwingi tu. Ungekuwa ni kuwekana ndani ungeweka kila siku, lakini kila wakati tunashauriana, tunakumbushana, tunashauriana, tunakumbushana kupunguza kiwango cha uharibifu katika utekelezaji wa majukumu yetu ili huduma zetu kwa wananchi ziweze kuwa nzuri. Kati ya makosa kwa mfano ambayo mmeyatoa, kwa sababu mmekwisha yatoa na mimi nimeridhia kuyajadili kwa sababu mmekwisha yatoa. Mngekuwa hamjayatoa ningechukua utaratibu tofauti. Ni aina ya makosa ambayo yangeweza kufanyia uchunguzi, lakini pia kuna mengine ambayo unaweza ukachukua uamuzi wa pale pale. Namna pia ya kudharau mamlaka na kufikiri kwamba wanadharau mtu, lakini kumbe ni kudharau sheria na utaratibu mzima, na kimsingi ni kama kumdharau rais mwenyewe ambaye ametupanga hivi, kwa sababu mwisho wa siku ni yeye anataka kuona timu yake inafanya kazi.
Sasa hilo ndio hapo kidogo lina pelea pelea. Mamlaka madisi kwa jinsi ya sheria yapo, wanayo, wayatumie tu vizuri.
Chemba ya wanawake biashara na baadhi ya wanachama wamesema zipo fursa ambazo akina mama hawajazitumia kikamilifu katika kuinua uchumi wao. Wakiongea kwa nyakati tofauti, wamesema mpango wa soko la pamoja baina ya nchi hizi mbili, Tanzania na Burundi, una manufaa makubwa kwa uchumi wa akina mama, lakini wengi wao wamesema kikubwa ni serikali kuwezesha miundombinu na nyenzo ili wafanye kazi kwa urahisi na ufanisi.
Soko la pamoja ambalo tunatarajia kulianzisha mipakani, ile ni fursa nzuri ambayo itatusaidia, na hilo soko litakuwa ni zuri kwa sababu tutakuwa tunajenga zaidi uwezo wa kubadilishana mawazo na wenzetu wa nchi jirani.
Kwa kweli migebuka kuna wakati inapatikana mingi sana, kiasi kwamba ile migebuka ikishapatikana mingi, kwa kutokana na miundombinu jinsi ilivyo, wakati mwingine kuni zinakuwa chache, wakati mwingine zile samaki zinafanya ni zinaoza. Lakini kama tukiwezeshwa mashine, wakina mama tukapatiwe mashine maalum za kuweza kukausha samaki zile, itakuwa ni rahisi kuandaa mzigo wangu na kupeleka nchi za jirani.
Kulingana na jinsi tuna ardhi nzuri yenye rutuba, tukilima vizuri vyakula vinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, inatuingizia kipato.
Zaidi ya wanafunzi 1200 waliomaliza darasa la saba na kufaulu katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wamekosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu kutokana na manispaa hiyo kukabiliwa na upungufu wa vyumba 31 vya madarasa. Mwandishi wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Katika matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2018, wanafunzi waliofaulu ni 3731, ambapo kati yao wanafunzi 12 walikwenda shule maalum, huku wanafunzi 2450 wakipata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na idadi ya vyumba vya madarasa vilivyopo.
Na wanafunzi waliobaki, wanafunzi 2450 wamepata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza awamu ya kwanza kwa sababu ya idadi ya vyumba vya madarasa vilivyopo. Wanafunzi 1269 wanasubiri ujenzi wa madarasa ambao kazi yake imeanza.
Kufuatia hatua hiyo, uongozi wa halmashauri ya manispaa Musoma kupitia kwa mkurugenzi wake Fidelika Myovela na mstahiki meya wa manispaa hiyo Patrick Gumbo umesema wanafunzi zaidi ya 1200 hawatakaa nyumbani kwa kigezo cha kukosekana kwa vyumba vya madarasa, bali jitihada zitafanywa katika kuhakikisha wanakwenda kuanza kidato cha kwanza. Jitihada hizo ni pamoja na kuanza kwa ufyatuaji wa tofali baada ya kununua kwa mifuko ya saruji 1800, na hivyo kusema ifikapo Februari 28 vyumba hivyo vitakuwa vimekamilika.
Tumeweka mkakati kwamba kama manispaa tuhakikishe tunachangia na kuhakikisha madarasa ambayo yanahitajika, na mahitaji yetu ni vyumba vya madarasa 31. Sasa halmashauri pia kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini, kwa kupitia zile fedha za mfuko wa jimbo tumeshaagiza bati 106, muda wote zitafika kwa ajili ya kuwezeka hayo madarasa.
Tumedhamiria kwamba kufikia tarehe 28 ya mwezi wa pili upungufu wa vyumba ambao tunao 31 viwe vimekamilika. Ni matumaini yetu kwamba watoto wametimiza wajibu wao, wamesoma, wamefaulu, na sisi kama viongozi na wazazi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba wanapata nafasi za kujiendeleza katika shule zetu, jambo ambalo tumesema lazima tulikamilishe, na watoto wote waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2019 watakwenda sekondari.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Naam, nikukumbushi tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vingine kama vile Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi hivyo. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili uweze kupata. Pia tufuatilie kwenye kurasa zetu rasmi katika mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Naam, na kwa wakati huu basi tukupatie muktasari wa taarifa yetu ya habari.
Kwanza mpunguze matumizi ya ovyo.
Kila biashara mtakayoifanya muhakikishe inapata faida.
Rais Magufuli ametaka ATCL kupunguza matumizi ya ovyo ili kujiendesha kwa faida.
Mahakama ya Kisutu yafuta kesi za watu 8 kisha wakamatwa tena na kufunguliwa upya kesi.
Sasa share zao zitapungua ziwe asilimia 51, 51%, na sisi za Tanzania zitapanda kuwa asilimia 49.
Tanzania yaongezewa hisa katika kampuni ya Airtel Tanzania zafika asilimia 49.
Nous rejetons catégoriquement.
Na ushindi wa Felix Tshisekedi nchini DR Congo wapingwa na wagombea wenzake wawili.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo na tukutakie usiku mzuri. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwa wale wanakufuatilia habari za michezo, basi hebu jiunge, sogeza tu hapo kwenye channel yako, channel namba 106, utakutana na Azam Sports 2 kwa ajili ya kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani, na huko utakuwa naye Hashim Ibwe. Habari kubwa ni matayarisho ya mpambano mkali wa michezo ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba na Jeunesse Sportive de Sora hapo kesho uwanja wa Taifa. Fatma, unajua hiyo?
Nafahamu.
Kesho Simba dimbani, na mchezo huo utaonyeshwa kwenye channel mojawapo kutoka decoder hii ya Azam ZBC 2.
ZBC2 ya.
Asante, tukutakia usiku mzuri na kila laheri.